Nimekuja kuwajuza habari njema. Hii ni habari njema, naomba unipe sikio lako pamoja na macho yako kwa dakika kadhaa. Kama ulikuwa unafanya kazi yoyote, unaweza kustopisha kwa muda wa dakika kadhaa tu hivi ukanisikiliza na kunitazama kwa dakika hizo. Cause hii ni habari njema, ni habari inayomhusisha Mungu. Mungu atakubariki ukikaa ukanisikiliza kwa dakika hizi kadhaa. Nimekuja kuitambulisha kwenu rasmi taasisi inayojihusisha na kuwasaidia watu wasiojiweza au watu wenye mahitaji maalum. Naomba nikupe mfano kabla sijakutambulisha taasisi hii. Naomba nikupe mfano. Unajisikiaje ukipita barabarani ukakuta mtu mwenye uhitaji alafu ukatoa kidogo chako ambacho uko nacho, then yule mtu akawa anakutamkia maneno ya baraka, pengine wengine wanafikiaga hatua mpaka ya kumwaga machozi. Unajisikiaje? Jamani, hivyo ndivyo jinsi watu wanavyojizolea baraka. So kama pengine huwezi ukawafikia watu wote ambao wana uhitaji, naamini hivyo huwezi ukawafikia watu wote. Taasisi kama hizi zipo kwa ajili ya kuwafikia watu wengi zaidi wenye uhitaji na kuwasaidia. Hii taasisi inaitwa Community Collection Center. Kwa kuwasapoti hawa utakuwa umesapoti kazi ya Mungu. Kuwezi kutoa sadaka au kuwasaidia watu wasiojiweza kama hivi, hii ni kazi ya Mungu, ni kitu ambacho Mungu anakipenda na anataka kukiona binadamu tukikifanya. Hawa jamaa wamekwisha toa tayari misaada mbalimbali kwa watoto mbalimbali wasiojiweza, yatima, wale wenye uhitaji maalum, pamoja na kina mama, kina baba ambao wana mahitaji maalum. As you know, nikisema watu wasiojiweza utakuwa unanielewa vizuri, right? So wamekwisha saidia tayari watu wengi wasiojiweza na nadhani wanahitaji support yetu sisi ili kuzidi kusonga mbele. Wanaitwa Community Collection Center as I told you before. Hizi ni picha zinazoonyesha baadhi ya misaada ambazo walishawahi kutoa huko nyuma kama unavyoona. Kwa hiyo tayari wamekwisha anza. Right now wamesaidia watu mbalimbali kutokea huko Kigoma, sasa kambini pale Nyarugusu, lakini pia wanajipanga kuwasaidia watu wengi even hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na ndani ya kampuni hiyo kuna The Voice of Angels Gospel Music. Humo watakuwa wanasaidia wale wasanii wa nyimbo za Injili ambao pengine hawawezi hata kwenda studio wakarekodi, hawana hicho kipato cha kwenda studio wakarekodi, ila vipaji wanavyo. So watakuwa wanawasaidia hao kuinua vipaji vya wasanii wa nyimbo za Injili ambao pengine kwa namna moja au nyingine, kutokana na sababu mbalimbali za kifedha, wameshindwa kuonyesha kile ambacho Mungu amewabariki. Kwa hiyo ndani yake kuna hiyo The Voice of Angels Gospel Music, watakuwa wakisaidia pia wale wasanii ambao hawana uwezo wa kwenda studio kurekod, hawana uwezo wa kushoot videos na vitu vingine kama hivyo. So kama we ni mmoja wao, basi hauna budi kuwatafuta The Voice of Angels Gospel Music. Hii taasisi inaongozwa na Masola Sumaili, lakini pia kuna Wilonja as a katibu, lakini pia yupo mwanamama wa shoka kweli kweli ambaye yuko huko kambini Nyarugusu, anaitwa Esther, yeye yuko pale kempo Nyarugusu. Habari ndio hiyo, nilihitaji kuwajuza uwepo wa taasisi hii na wanahitaji sapoti yetu sisi kama watu tunaopenda watu wengine wasaidiwe, watu wenye mahitaji maalum, watu wasiojiweza wasaidiwe. Unaweza kuwatafuta right now kupitia kurasa zao rasmi za mtandao wa Instagram at Community Collection Center. Mr. Middle Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.